Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'ina, amma ba'd. Tulitanguliza kuzungumza katika kipindi kilichopita awamu ya kwanza, tukaizungumzia Hijjatul Wadaa, kwa nini iliitwa Hijjatul Wadaa, na tukataja pia baadhi ya majina ambayo yanatumika katika kuitaja hii Hijjatul Wadaa. Tukamaliza upande huo, ambapo kinachofuatia ilikuwa ni tuingie katika kuzungumzia yale madhamin ya khutba ya Hijjatul Wadaa. Yanapatikaniwa ni yapi yanayopatikaniwa katika khutba hii ya Hijjatul Wadaa? Na bila ya kuchukua muda, khutba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama namna ilivyo kawaida ya khutba wote kwa kumuiga Mtume, jambo la kwanza ni kuanza kwa kumhimidi na kumsifu Allahu subhanahu wa ta'ala pamoja na kuhusiana taqwa. Hii ndivyo inavyotakikana kwa yoyote yule ambaye yuwatoa khutba, aanze kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu na pamoja na kuhusia taqwa, kwa sababu taqwa ndio wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin. Na ili watu waweze kumtegeshea Mtume masikio kwa umakini, ndio Mtume akawajulisha akawaambia, isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Jamanini, tegesheni masikio yenu munisikize, kwa sababu mimi sitarajii kuwa nitakutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kubainisha baadhi ya mambo muhimu ambayo Waislamu ni lazima tuyashike. Katika mambo hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliharamisha damu, mali pamoja na cheo ama heshima ya Muislamu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama maneno haya aliyatumia kwa kusema, ayuhan nas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun, hakika mali zenu, jambo la kwanza, na hakika damu zenu la kwanza, na mali zenu la pili, na vyeo vyenu ama heshima zenu ni haramu juu yenu. Kahurmati yaumikum hadha, kama utukufu ama uharamu wa hii siku yenu ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu ambapo ulikuwa ni Dhulhijja. Dhulhijja ni katika al-ashhurul hurum. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu ambao ni albaladul haram, ni mji wa Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla ya mambo aliyoyafafanua katika khutba yake hiyo ilikuwa ni kuharamisha damu, mali, heshima. Nukta tatu hizi ndio nukta ambazo kwamba zabeba amani, zabeba uwiano mzuri wa kila mmoja na mwenzake. Ni haramu kuimwaga damu ya mwenzako, ni haramu. Si kwamba wewe damu yako ndiyo tukufu, haifai kuguswa hata na kijembe, lakini za wenzako ni damu ambazo hazina utukufu wowote, zinaweza kumwagwa zinaweza kumiminwa, unaweza kumwaga damu wakati wowote bila ya kujali. Hakuna kitu hicho katika Uislamu. Damu ndiyo kitu peke yake ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia hakididimii katika ardhi, labda ichanganywe na maji. Lakini damu ikianguka katika ardhi yabakia juu ya ardhi. Maji yakiangushwa, juisi na vitu vinginevyo vingi vinadidimia, vinapotea katika mchanga, ila damu yabakia pale, ya kupa ishara wewe kwamba mimi sipotei, mimi sijamaliza, bado nitarudi nije nidai haki kwa hichi ulichokifanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametujulisha katika jambo hili kubwa sana ambalo lau tutalishika, amani itaenea dunia nzima. Na sisi twafundishwa, twatakiwa, twalazimishwa tuwe ni watu wa amani. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa fujo. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa vita. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa kumwaga damu. Tena haswa basi inapokuwa wakati kama hunu wa sasa, twatarajia kuingia katika uchaguzi katika nchi hii yetu, ndiyo mahali ambapo amani inatakikaniwa zaidi. Kila mmoja awe ahakikishe ni balozi wa kuhubiri amani mahali pale alipo, kwa sababu kila kinachoendelea hivi sasa kitapita. Ikiwa ni siasa zitapita, ikiwa ni kura zitapita, kila kitu kitaisha, lakini ujirani wako na mwenzako hautoisha, utabakia. Undugu wako na mwenzako hautoisha, utabakia. Uwiano, utangamano wa heri ulio mzuri na mwenzako hautoisha, utabakia. Kwa hiyo usiache mbachao kwa msala upitao. Hakikisha hauivunji amani yako na wenzako kwa sababu ya mambo ya kupita. Ni lazima sote tuhakikishe tunahubiri, tunazingatia, tunaalika, tunawajulisha watu kuhusu jambo kubwa linaloitwa amani. Jambo hili la amani Mtume hapa ameliashiria aliposema damu zenu ni haramu. Ukiambiwa damu ni haram, maana yake ni uweke amani, usisababishe vurugu, wala usilete vita, wala usiondoshe utulivu ulioko katika hii nchi. Lakini si damu tu, Mtume pia akajulisha kuhusu mali. Mali ya mwenzako ni haramu kwako maadamu hajakupa ruhusa ya wewe kuchukua ile mali. Ukijichukulia mwenyewe, hiyo ni kukiuka mipaka, hiyo ni kuruka haki za mwingine. Hapo bila shaka utakuwa waondosha amani. Kwa ndio tukasema hivi, hichi kifungu cha kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam ameizungumza amani tupu kwa upande mwingine, alipoharamisha damu, akaharamisha mali, kisha akaharamisha na cheo ama heshima ya mtu. Ikiwa wewe waichunga damu ya mwenzako, yani humwagi damu yake, amani kabisa, sawa sawa. Hauchukui mali ya mwenzako, yani waheshimu mali yake, amani kabisa, sawa sawa. Lakini heshima yake waivunja, cheo chake wakivunja, wewe waketi na kumvunjia heshima yule mwenzako, still bado hujaweka amani, still bado hujaweka amani wewe, kwa sababu waivunja heshima mwenzako. Hautokubali na yako ikivunjwa, wala hutokubali ukiona na yeye yuenda mbio kukuangusha wewe cheo chako kama wewe unavyoenda mbio kuangusha chake, hutokubali. Kwa ajili hiyo, ili amani isimame, mambo yanyooke, ni haya matatu yote yatungwe Ambapo la kwanza Mtume ametufundisha katika hutuba hii, damu zetu ni haram, lakini si damu peke yake. Mali zetu ni haram, lakini si mali peke yake, na vyeo vyetu, ama kwa lugha nyingine heshima zetu juu yetu ni haram. Hii ni sehemu ya kwanza, na tumesema tutajaribu kuokota okota mbio mbio kwa sababu hayawezi kutosha ndani ya muda huu. Katika jumla ya mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyasisitiza katika khutba yake hii ya Hijjatul Wadaa, Mtume alisisitiza kitu kinachoitwa adaul amana. Adaul amana, kutekeleza amana ni katika mambo makubwa sana. Angalia wewe, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa katika safari ya Israi na Mi'raj, alionyeshwa mfano. Alionyeshwa mtu ambaye amebeba tita la kuni. Tita twalifahamu, mzigo mkubwa wa kuni huko kitwani mwake. Haya basi, ng'ang'ana na huo uufikishe. Yeye yule mtu badala ang'ang'ane na ule aloubeba aufikishe salama, yeye bado yuachukua kuni zingine yuwaongeza, yuachukua kuni zingine akiweka. Sasa wewe hujihurumii, badala ufikishe huo kwanza waongeza zingine. Mtume akastajabishwa na mandhari yale. Alipomuuliza Jibril kwamba huu ni mfano unaofundisha nini, Jibril akamwambia huu ni mfano wa watu fulani katika ummati wako. Watu hao, mtu yuapewa amana za watu wa hifadhi, apewa amana za watu waeke, apewa amana za watu walinde. Yeye yuwaona hapo ndipo kupata, yuwazitumia yuwazila. Basi si uregeshe ulichotumia, yeye bado yuwaendelea kutumia zingine, yuwaongeza yuwaongeza yuwaongeza. Akaambua hunu ndio mfano wake. Na wewe zunguka leo uangalie wapewao amana, hawatekelezi amana zile, kuanzia walioko kwenye uongozi. Uongozi ni amana, hawatekelezi amana hizo. Kuanzia tulioko majumbani, tunaopewa watoto, zote hizi ni amana, hatuzichungi amana hizo. Kuanzia tunaoongoza katika vituo, katika mashule, madarasa, hatutekelezi amana kama inavyotakikaniwa. Nenda katika makazi, utaona hakuna uaminifu katika makazi yale. Nenda katika watu wanaomiliki vitu vya watu, kama kuchunga mali za mayatima na vinginevyo, utaona hakuna uaminifu sehemu hizo. Yani amana imeondoka kiasi cha kwamba haujui muamini nani, haujui kabisa. Mpaka hata mtoto wako kwenda shule pia wengi wana uoga, wajiuliza muamini nani? Ikiwa nampeleka mwenyewe hakuaminiki, akienda peke yake hakuaminiki, nikimuingiza ndani ya gari hakuna amani, na akiwa atatembea hakuna amani, nikimpandisha bodaboda hakuna amani, na hata nikamtia tukutuku hakuna amani. Yani hakuna uaminifu, haujui nani wa kumwamini. Hii ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza sana katika hii hutuba yake, alihimiza na akalitaja jambo hili la amana kwa sababu ni jambo kubwa sana. Na katika maneno Mtume aliyoyatumia kufafanua jambo hili alisema, wa innakum satalqauna rabbakum, na hakika nyinyi mtakutana na Mola wenu, fayasalukum an a'malikum wa qad ballaghtu. Mwenyezi Mungu mkikutana naye atawauliza kuhusu matendo mulioyatenda, na mimi nishafikisha. Mtu asijesema sikusema, mtu asijesema hakusikia, mimi nishafikisha. Mtakutana na Mwenyezi Mungu atawauliza munaoyafanya. Kisha Mtume hapo ndio akasema, Faman kanat indahu amana, yoyote ambaye ana amana za wengine, falyuaddiha ila man tamanahu alaiha, na aziregeshe na atekeleze kwa yule ambaye alimwamini akampa amana zile. Amana sio kupata, amana sio kutajirika. Ikiwa leo umepata bahati, una amana za watu ambazo za kuingilia mikononi mwako, uzifikishe kwa wenyewe, ikiwa ni pesa, ikiwa ni mali, zikiwa za mayatima, za maskini, ikiwa ni vovote vile. Nguo zapitia kwako, wewe ndio ufikishe. Pesa zatoka nje zapitia kwako, wewe ndio ufikishe. Hizi si kupata. Regesha amana. Mtume atuambia addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, regesha amana kwa yule aliyekuamini. Ikiwa ni kitu umepewa baadaye uregeshe, kiregeshe. Ikiwa umepewa ukifikishe mahali, kifikishe. Anayekufanyia khiana usimlipe kwa khiana. Khiana hailipwi kwa khiana. Wewe kuwa mwaminifu, utekeleze yale ambayo watakikaniwa kuwatekeleza. Hii ni nukta nyingine nzito sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliigusia katika hutuba yake hii, ambayo ni nukta ya kuhifadhi amana. Kadhalika katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyagusia katika hutuba hii, Mtume aligusia masala mazima ya visasi, kulipa kisasi, kulipiza na kuchukua riba, pamoja na masala ya ukabila ama ujamaa, pamoja na masala ya kuchezea hukumu za dini, pamoja na kuwadharau wanawake. Hizi tumezikusanya kwa pamoja takriban nukta kama 5 ama 6. Mtume alihimiza masala, yani alikemea masala ya visasi, kulipiza kisasi, alikemea masala ya kula riba, alikemea masala ya ukabila ama ujamaa, akakemea masala ya kucheza cheza na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakemea masala ya kuwadharau wanawake. Na haya yote ukiyatizama utayapata ni masala ambayo kwamba yana uzito na asilimia kadhaa hivi sasa yanafanyika. Mtaa huu na mtaa huu mabarobaro wake hawaelewani, wamewekeana visasi. Haya, mabarobaro wa huku ukiwaangalia Waislamu wote na wa huku ukiwaangalia Waislamu wote. Visasi vya kazi gani wakati Mtume amekemea mambo hayo? Sasa nyinyi mwamfuata nani? Visasi. Masala ya riba usiseme, huo ndio mlango wa kupatia ambao leo hii umeenea kila kona. Kila mmoja au wengi anaona ili nipate ni katika mambo yangu haya, mikopo ninaotoa, riba iwe ndani mwake. Kupata gani huko wakati watangaza vita na Mwenyezi Mungu? Ukabila, uangalie leo namna ulivyoenea, namna ulivyokita mizizi katika sehemu mbalimbali. Kila mmoja aona akijikua na kabila lake huwa amecheza pati kubwa sana. Kila mmoja huona hivyo. Mimi nikisema sisi ndio kina fulani, huwa hapo ndio. Ukabila wa kazi gani? Ulimuinua nani ukabila huo mpaka ukuinue wewe? Ulimtia nani janna ukabila mpaka ukutie wewe? Hilo kabila lako ni kwa sababu ya kujuana tu, lakini mwenyewe ikiwa umeona ni issue, endelea. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alilikemea vikali jambo hilo, bali katika mafunzo yake mengine Mtume ameuita uvundo. Mtume amesema dauha fa innaha muntina, acheni mambo na ukabila, ukabila ni uvundo. Popote ambapo patapelekwa kwa misingi ya ukabila patanuka. Popote ambapo patapelekwa kwa misingi ya ujamaa, mahali hapo pataharibika. Kuendelea ni ngumu, kwa sababu watu hawakuweka ubinadamu mbele. Kitu walichokiweka mbele ni ukabila, ukabila, ukabila. Mtume alilikemea jambo hili. Kadhalika kuchezea hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuziona hazina uzito, kuziona hazina nafasi katika maisha yetu. Wasikia amri ya Mwenyezi Mungu lakini waiona si jambo lolote. Wasikia mafundisho ya Mtume lakini waona hakuna neno, nitayaacha haya. Wamepewa kina fulani bwana, kina sisi tutawezapi mafundisho haya? Ikawa zile hukumu mtu yuwaziona hazina uzito mbele yake. Mtume jambo hili alilikemea. Kadhalika jambo la kudharau wanawake kama walivyokuwa wakiwadharau katika zama za ujahilia, wakiona mwanamke nini, mwanamke ni tambara, mwanamke ni kitu tu watumia kwa faida yako unatupa, mwanamke ni kama chakula unakula ukimaliza kuisha haja yako. Walikuwa na madharau mbali mbali. Mtume akakemea jambo hilo, akaweka ile heshima ya kutosha kwa mwanamke katika masala mazima ya dini yetu ya Uislamu. Mwanamke akapatiwa nafasi kubwa sana. Haya mambo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyafafanua katika maneno mengi, lakini ufupi wa maneno hayo Mtume alisema, ala wa inna kulla shay'in min amri aljahiliyati tahta qadamayya mawdu'un, kila kitu katika mambo ya ujahilia nimekiweka chini ya nyayo zangu, nimekitupilia mbali. Yani tunakikanyaga chini, hatuna haja nacho kitu kama hicho. Yani hapa Mtume akatangaza alqati'atul batta ma'al ahdi aljahili. Mtume akatangaza kwamba mambo ya kijahilia kwetu khalas, hatuyataki tena. Mambo ya kizamani, mambo kabla hatujaletewa dini, mambo kabla hatujaongoka, kwisha sisi na mambo hayo. Sisi sasa ni watu walioendelea, sisi sasa ni watu wenye dini, sisi sasa ni watu waliosoma, ni watu akili zao zimefunguka. Yale ya zamani hatuna haja nayo. Sasa sisi ni watu ambao tuendelea mbele. Mtume baada ya kusema maneno haya akasema, wadima'ul jahiliyati mawdhu'a, na zile damu za kijahilia zote nimezitupa, yani nimeziweka kando. Manake maudhu bimaana batilun wa mulgha, yani zimepuuzwa, zimetupwa, hazitakaniwi tena mambo ya kijahilia. Mtume akataja damu za kijahilia. Wasijua damu za kijahilia? Damu za kijahilia ndiyo hivyo visasi. Damu za kijahilia ndiyo hiyo kuwekeana visasi, kwamba hapa bana sisi na wale. Mtume akapiga marufuku. Wewe angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kuwapata watu ni visasi kwenda mbele. Mtume ndiyo akaondosha mambo hayo kwao. Aus na Khazraj wana vita vya kuendelea miaka ya ingia ikitoka, wao wana visasi, wana vita, hawa na wale, huyu na huyu, mpaka wengine walikuja kusilimu. Yule bwana mmoja alikuja kusilimu mbele ya Mtume, na kuna mtu alikuwa na kisasi naye tangu zamani, kisasi kabisa. Tukipatana mimi na wewe, mmoja akimpata mwenzake katika timing nzuri, ammaliza kisasi, basi umekuja silimu, na huyo mlokuwa na kisasi naye amesilimu pia, bado kuna visasi. Siku hiyo Akawa yuko katika jangwa yuatembea tembea, akamuona yule ambaye ana kisasi naye tangu zamani, washakuwa Waislamu wote hao. Akavuta zile kumbukumbu za zamani, yule mimi nina kisasi naye. Akamvizia vizia, akamtafutia tafutia timing zake, akamuua yule mtu. Kisha ile nafsi ikamsuta, mimi nimeua. Akajipeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kulia na kutaka Mtume amuombe tauba. Ya Rasulullah, hey. Akayasema aliyosema, Mtume alimuondoa mbele yake. Wewe wamuua Muislamu mwenzako, kisa na sababu ni kisasi. Baada ya kuwa mmeslimu bado mna mambo ya zamani nyinyi, kisasi kisasi gani? Yule bwana alipoondoka hakumaliza siku tatu au wiki, alikufa. Kapatikaniwa huko kwenye jangwa amekufa. Wakamchukua wakachimba kaburi kumzika. Wakija siku ya pili, kaburi limemtema, yuko juu ya kaburi. Wakachimba lengine wakamtia, wakija tena limemtoa, wakachimba tena wakamtia, wakija imemtoa. Kaburi ilimtema mara tatu. Ikabidi ndo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tumemzika mara tatu, fulani tulimpata nguvu, kila tukenda sitompata huko juu ya kaburi, kaburi imemtoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hii ardhi ya wakubali watu waovu kumliko yeye. Watu wangapi waovu waliotiwa katika ardhi na ardhi ikanyamaza ikakubali? Wangapi wamezikwa na wakazikika? Yeye kwani lipi alofanya mpaka imkatae? Ardhi yakubali watu wakorofi kumliko yeye, lakini imemkataa yeye kwa sababu ya kuwajulisha msimwage damu za watu, na mambo ya visasi hakuna katika hii dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mchukueni mkamtupe kwenye majabali. Akaenda naye kwenye majabali wakamtupa. Hivyo ndivyo alivyozikika huyo mtu. Nini yote kwa sababu ya visasi. Mtume asema, wadimaul jahiliyati mawdhu'a, damu za kijahilia maksudio yake ni visasi. Nenda kasome katika tarikh, utamsoma bwana mmoja akiitwa Salim ama Azir Salim, bwana ambaye alileta vita karibia miaka 40, watu wapigana miaka 40, shekhe, wapigana wapumzika, vita vitanyamaza mwezi hivyo vyaregea, vita vitanyamaza wiki hivyo vyaregea. Watu wamepigana wakapigana. Nini basi chanzo cha kupigana kote huko? Ni kwa sababu aliuliwa ndugu yake. Sasa nataka mumregeshe hai. Mimi na nyinyi tushamalizana, hamwezi kumregesha hai, tutapigana mpaka mtakapomregesha hai. Ndio ule mfano tunaosoma wakati tunaposoma balagha unaosema unshuru li Kulaiba ya la Bakrin, unshuru li Kulaiba, enyi kabila la Bakr. Huyo bwana ndo analiambia lile kabila zima, enyi kabila la Bakr, nifufulieni Kuleib. Kuleib ndo ndugu yake aliuliwa. Enyi kabila la Bakr, nifufulieni ndugu yangu, mi sina shida na nyinyi, mi ninachokitaka mfufueni ndugu yangu. Ya la Bakrin aina aina alfiraru, enyi kabila la Bakr, mutakimbilia wapi? Awauliza, nifufulieni ndugu yangu, kesi imeisha, hamwezi kumfufua, naambieni mtakimbilia wapi? Nitawamaliza. Alipigana alipigana mpaka akifa. Ukisoma katika tarikh ni takriban amul fil, jeshi la Abraha lishatoka na ndovu laelekea Alkaaba kujaribu kuivunja, ambapo amul fil ndio mwaka aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mambo ya visasi yako tangu huko nyuma, Rasulullah hajazaliwa, watu bado wana matabia ya kuwekeana visasi, kuwekeana kitu gani kitu gani. Visasi vya kazi gani bwana? Kisasi cha nini? Ili iweje ukiweka hicho kisasi?
Ili upate nini? Kuna leo, kuna kesho. Inawezekana leo unao uwezo mzuri sana wa kukilipiza kile kisasi, kuna na kesho hisabu iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alilikemea vikali hili jambo la watu kuweka masala ya visasi na kitu gani na kitu gani. Kadhalika katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyafafanua katika siku hiyo, alifafanua katika hutuba yake kuwatahadharisha watu na vitimbi na mbinu za shaitani. Shaitan halali, shaitan ni adui. Itashangaza ukimfanya adui ndo rafiki, itashangaza sana. Hujui kutofautisha baina ya rafiki na adui. Ukiwa wajua kutofautisha, mbona adui ndo wamfanya rafiki? Kweli wajua kutofautisha eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua akatahadharisha kuhusu vitimbi vya sheitan na watu wasifuate khatawat zake. Na hapa pana jambo kubwa ambalo Mtume katika kufafanua haya ya kuhadharisha na sheitani, Mtume alilitaja. Mtume alisema sheitani ameridhia kwenu yale mambo madogo madogo mnaoyadharau. Ameona haina neno, haya si kama kukosa kabisa, ameridhika. Hayo Mtume aliyafafanua katika maneno yake aliposema, ayuha nnasu inna ash-shaytana qad yaisa min an yu'bada biardhikum hadhihi abada, enyi watu, hakika shaitan ameshakata tamaa. Tumesema amekata tamaa kabisa kwamba katika hii ardhi, yani ardhi ile ya haram, atapata nafasi ya kuabudiwa. Labda sehemu zingine huko ndio watu watachezewa na sheitani wamwabudu, lakini katika ardhi ile kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesema ameshakata tamaa kwamba hii area mi kweli nitabu siwezi abudiwa hapa, amekata tamaa. Lakini tumesema pamoja na kwamba amekata tamaa kwamba hatoabudiwa, walakinahu in yuta fi ma siwa dhalik faqad radhiya bihi, lakini yeye shetani mukimtui katika mambo mengine mengine ameridhika, hata kama hamuniabudu basi angalau haya mengine mengine jamaa msininyime, haya mengine mengine nimeridhika ngam madogo madogo. Bima tahqiruna min a'malikum, kwa yale matendo madogo madogo mnao ya dharau. Mtume akasema fahdharuhu ala dinikum, tahadharini shaitan katika dini yenu. Shaitan anajua hatoabudiwa katika ardhi ya Makka, hawezi kuabudiwa, lakini ameridhika watu wakibakia nale mambo madogo madogo tu ambao wanaona haya hayana uzito, lakini wanaona haya kuna tatizo gani? Kwani nikifanya hivi, kwani nikimwekea chuki yule nini? Kwani kuna tatizo gani? Kwani mimi nikiwa namwekea kisasi yule, kwani nini sisemi naye? Kwani nini namdharau? Kwani nini namchukia? Kwani nini? Haya madogo madogo ambayo nyinyi mwaona kwani nini, ameridhikia hapo. Sasa yeye ameona haina shida, msiniabudu, lakini basi ikiwa siabudiwi, haya madogo madogo angalau washikeshike nayo. Mtume akasema kwa ajili hiyo, fahdharuhu ala dinikum, mtahadharini sheitani katika dini yenu. Sheitani anajua haabudiwi kama tulivyosema, lakini yafurahika akiona watu wasengenya, ila kiketo wasengenya sengenya kuta msiniabudu, lakini hiyo hiyo kusengenya si kama. Kwa hiyo endeleeni kabisa, okay kabisa, anaridhika shetani, msiniabudu, lakini kutia ugomvi, kutia fitna, uadui, kufanya hivi, hayo madogo madogo, Mtume asema tahadharini basi, kwa sababu hayo hayo ndio ambayo kwamba mutakuja tahamaki yamewaangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba hii akahimiza kuhusu heshima ya mwanamke, kama tulivyokuwa tumegusia muda mfupi kidogo. Akagusia kuhusu heshima ya mwanamke, haki za mwanamke ambazo amtendee mumewe, na mume na yeye amfanyie nini mkewe. Mtume akayataja haya mambo kwa sababu yana umuhimu mkubwa katika kuiendeleza jamii. Jamii haiwezi kuendelea ikiwa ya mdharau mwanamke, haiwezi kuendelea endapo jamii ile yaona huyu mwanamke si lolote, haiwezi kuendelea. Lazima mwanamke apewe heshima, lazima mwanamke apewe kipaumbele, lazima mwanamke asikizwe, lazima mwanamke apewe haki zake, lazima mwanamke apewe nafasi. Jamii hiyo itasonga ikiwa yafuata haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoa heshima kwa wanawake, jamii hiyo lazima itakwenda mbele. Nabii Musa alayhi salam alitupa mfano mzuri katika kuweka murua kwa wanawake. Wakati alipofika kwenye kile kisima, akaona wanawake wawili wako pale kando na mbuzi zao, kondoo zao, lakini wamekaa kando. Hapo karibu kuna kisima, watu wachota maji wakiwanusha wanyama wao, wanawake wameketi kando, maskini wamejikunja. Hawa wanawake lazima wapewe kipaumbele, hawa lazima mahitaji yao yasikilizwe. Lakini nani anayetambua jambo hilo hapa? Nani? Hakuna, ila mimi Nabii Musa anatambua. Aliwauliza wale wanawake, muna tatizo gani? Ma khatbukuma? Wanawake wakamjibu, tumeleta wanyama wetu wanwe maji, lakini kwa msongamano huo wa wanaume mume nguvuze, hatuwezi sisi, basi tumeketi kando, twasubiri kwanza wanaume wamalize, alafu ndio na sisi tuende. Nabii Musa kwa sababu yuwajua mwanamke lazima asikizwe, mwanamke lazima apewe kipaumbele, asaidiwe. Nabii Musa akaingia kuwasaidia bila kutaka kulipwa. Akachukua wanyama wao akawatilia maji, wakanwa wakamaliza, wanawake wakaondoka bila kutaka lolote, anataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hivi ndivyo inavyotakikana, uweke murua, uweke heshima kwa wanawake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba hii alilihimiza sana jambo hili, kwa sababu katika zama za ujahilia mwanamke alikuwa akionekaniwa si lolote si chochote, no problem. Katika maneno ambayo Mtume aliyatumia kulifafanua hili alisema, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu katika wanawake. Ittaqullaha fi nisa fa innakum innama akhadhtumuhunna biamanatillah, hakika nyinyi muliwachukua hawa wanawake kwa amana ya Allah, mulichukua kwa amana ya Allah nyinyi. Anaendelea Rasulullah, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, ama bikalimatillah, na mulizihalalisha tupu zao kwa kutumia kilima cha Allah. Nyinyi mulikuwa wale wanawake tupu zao kwenu ni haramu, huwezi kumsongelea wala huwezi kumgusa wala huwezi kustarehe na yeye, lakini mukataka zile tupu zao ziwe halali kwenu. Njia ipi mlotumia kuzihalalisha? Mulitumia kalimatillah, vilma vya Mwenyezi Mungu, mukakubali, mukaibeba ahadi kwamba sisi hawa tutakaa nao kwa uzuri. Mtume akasema basi wastausu bin nisai khaira, usianeni kukaa kwa kheri na hawa wanawake, usianeni vizuri, usianeni kheri kwa wanawake. Fa innahunna awanun, hawa wanawake ni watumwa ama ni wasaidizi. La yamlikna li anfusihinna shay'a, hawajimiliki chochote kwa nafsi zao. Mwanamke mbele ya mumewe Hana tofauti na mtumwa, hana. Simama atasimama, keti ataketi, nenda ndani atakwenda, usiende hendi, lala atalala, niletee ataleta, ondoa ataondoa, nipe atapeana. Mwanamke mbele ya mumewe ni kama mtumwa. Mume amwambia nenda huku rudi huku, na mume pia ni hivyo hivyo, lakini kwa mwanamke ni zaidi. Mtume akasema basi ishini na hawa wanawake kwa kheri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akalihimiza jambo zima la sisi kuishi na wanawake vizuri, kwa sababu huo ndio uti wa mgongo wa jamii kuendelea, ndio uti wa mgongo wa maendeleo kupatikaniwa. Ndugu zangu Waislamu, nukta bado ziko nyingi sana katika hii khutba ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inayojulikaniwa kwa jina la khutba ya Hijjatul Wadaa. Inshallah taala tuchukue tu nukta mbili za mwisho, tuone kama kutabakia dakika za msikilizaji wetu na yeye aweze kutuambia lolote katika haya ambayo tumeyatanguliza mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya haya tuliyoyatanguliza alihimiza katika watu kushikamana na kitabullah na kushikamana na sunnatu rasulillah. Alihimiza jambo hili, kadhalika akahimiza watu wabakie katika tauhid. Haya mambo ni masala muhimu sana, kushikamana na Qur'an na sunna za Mtume na watu waijue tauhid. Haya mambo matatu yakipuuzwa, watu ikawa hawataki kushikamana na Qur'an wala kushikamana na sunna za Mtume, watu hawataki kabisa kujitambua kama ndugu, yani vile sisi Waislamu ni ndugu, wala hawataki kuijua tauhid. Kumebakia kitu gani hapo sasa? Hapo ni kipi kilichobakia ndugu yangu? Hakuna kitu hapo. Sasa ni watu wende tu kama punda wanavyokwenda, watu wende kama ng'ombe wanavyokwenda, kwa sababu hakuna kitabu Allah kinachowaongoza, hakuna sunnatu rasulillah zinazowaongoza, wala hakuna undugu wa Uislamu, hakuna tauhidi. Hapo ni kujiendea tu tena kama kuku na ng'ombe na mbuzi, hakuna tofauti, ila kwamba tu sisi itakuwa twavaa nguo. Mtume akahimiza kwamba watu washikamane na kitabu Allah na sunna zake. Wakati aliposema maneno haya, waqad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada amran bayyina, Tumesema nimeacha kwenu vitu ambavyo mkishikana navyo hamwezi kupotea daima, na hivyo ni vitu vya wazi. Vitu gani hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitaja, kitab Allahi wa sunnata nabiyihi, nimewaachia mushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake. Mtume akakumbusha jambo la pili kwamba Waislamu ni ndugu, akasema ayuhan nas isma'u qawli waqiluhu, sikilizeni neno langu mulielewe. Ta'lamunna anna kulla muslimin akhun lilmuslim wa anna almuslimina ikhwa, jueni hakika jueni kwamba kila Muislamu ni ndugu kwa Muislamu mwingine na Waislamu wote kwa ujumla wote ulimwenguni ni ndugu. Mtume akahimiza masala ya tauhid aliposema ayuhan nasu inna rabbakum wahid, Mola wenu ni mmoja, wa inna abakum wahid, baba yenu ni mmoja ambaye ni Adam. Kullukum min li Adam, kullukum li Adam, nyote ni wa Adamu, mumetokana na yeye. Wa Adamu min turab, na Adam alitokana na mchanga. Akramukum inda Allahi atqakum, mukilifahamu hilo, mtukufu wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Hakuna kwamba huyu ni hivi wala huyu ni hivi. Wewe ni mcha Mungu ama si mcha Mungu? Naam, ni mcha Mungu. Wewe ndo mtukufu mbele ya Allah. Na wewe mimi si mcha Mungu, kuwa utakavyokuwa, potelea mbali, huna utukufu wowote zaidi ya kujidanganya. Mtume akasema walaisa liarabiyin fadlun ala ajamiyin illa bittaqwa, hana muarabu, hana ubora wowote kwa asiyekuwa muarabu ila labda awe mcha Mungu.
Hakuna ubora kwamba kwa kuwa huyu ni Arabi, huyu ni Ajami, basi huyu Mwarabu akajiona ana ubora kwa ule Uarabu kumliko huyu ambaye yeye si Mwarabu. Mtume akasema kitu hicho hakuna, huna ubora wowote. Kitakachokupa ubora ni kipi? Attaqwa, ucha Mungu. Kisha haya yote Mtume husema, akimaliza huuliza, ala hal ballaghtu, jamaa nimefikisha, mmeelewa haya? Wakimjibu naam. Tumesema Allahumma shhad, e Mola shuhudia kwamba mimi nimefikisha. Ndugu zangu Waislamu, ni kama nilivyotanguliza kusema kwamba khutba hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayoitwa khutbatu hijjatil wadaa imekusanya vifungu vingi, na natumai tumeona, tumejifunza, tumeelewa katika vile vifungu vichache ambavyo tumeweza kuvipitia kwa haraka haraka. Basi haya na mengineo ndiyo yaliyobebwa na khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tumeweza kuyazungumza haya leo, kujiedhea nafsi zetu tuweze kuyashika na kuyafanyia kazi, lakini pia kukuedhea na wewe ndugu yetu ulioko nyumbani, kazini na mahali popote pale unaosikiza haya, uweze kuyafahamu na kuyafanyia kazi katika hii khutba tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Basi yale tuloyaacha ni kwa sababu ya wakati, lakini sio kwamba tumependa kuyaacha, na haya tuliyoyasema tumeyasema haraka haraka pia kwa sababu ya wakati, ili tu tuweze kuyaeleza mengi zaidi. Basi ikiwa tumepata, hiyo ni juhudi ya mashekhe zetu waliotoa nafasi zao, muda wao, mali zao, wakatusomesha, kuanzia waliokwenda mbele za haki mpaka bado ambao wako hai. Waliokwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awanyanyue daraja, awamiminie thawabu za kutosha katika makaburi yao yale, na wale walioko hai Mwenyezi Mungu awape umri wa kheri, umri wa baraka, wengineo na wengineo wazidi kunufaika kwao inshallah. Mpaka hapa sina budi kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.